TBC1 tumerejea tena mara baada ya kuitazama taarifa ya habari na Elizabeth Mramba. Ni wakati mwingine tena mtazamaji, katika kipindi cha Jambo Tanzania kuzungumza sasa na baadhi ya wageni ambao tumewaalika katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo tofauti tofauti. Lakini kumbuka saa 1:30 utapata nafasi ya kuweza kuzitazama habari za michezo na burudani tutakaporejea tena kwake Elizabeth Mramba. Kwa sasa hapa studio tunazungumzia sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, na kuizungumzia sheria hii nimemwalika hapa mwanafunzi wa sheria wa mwaka wa 4 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha sheria. Nipo na Bwana Leonard Chimanda Joseph, yuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia kwa kina sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Bwana Leonard, karibu sana katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Nashukuru sana.
Labda kwa kwanza tu kwa kumfahamisha mtazamaji wa TBC1 ambaye anatufuatilia muda huu kupitia kipindi hiki cha Jambo Tanzania, tungependa kufahamu unaifahamu vipi sheria ya huduma za habari wewe kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye upo katika kitivo hiki cha sheria?
Nashukuru sana. Sheria hii ya huduma za habari ambayo mswada wake kwa mara ya kwanza uliletwa mwaka 2015, lakini ukaahirishwa baada ya kuonekana kwamba umeletwa kwa hati ya dharura. Matokeo yake ikaonekana kwamba endapo ungeanza kutumika usingepata maoni ya wadau, lakini mwaka jana ukaja tena na ukafanikiwa kupitishwa na Bunge na umekuwa assented na Rais. Una malengo kama matano makuu, ambapo lengo lake la kwanza ni kutoa mwongozo wa jinsi ya uendeshaji vyombo vya habari, lakini pia kuanzisha baraza huru la habari pamoja na kuanzisha bodi ya ithibati ya wanahabari, lakini pia kuonyesha makosa mbalimbali ya utangazaji ambayo inaweza akafanywa wakati wa uendeshaji wa hivi vyombo vya habari, lakini pia kuweza kutoa mwongozo wa jinsi ya kukamata mitambo labda ya utangazaji pale ambapo inaonekana kwamba kuna makosa yametokea katika uendeshaji wa vyombo vya habari.
Na hayo ni malengo ambayo umeeleza hapo, lakini unadhani kuja kwa sheria hii vipi kutakuwa mwarobaini wa matatizo yaliyokuwa yakiandama sekta hii ya habari?
Kwa nilivyoipitia sheria na ambavyo hivyo kwa kweli ni maendeleo makubwa ambayo tumepiga hatua ukilinganisha na sheria ya mwaka 1976, sheria ya magazeti iliyokuwepo, na ukilinganisha na vitu ambavyo vimekuja katika hii sheria mpya, naweza nikaona kwamba kwa kiasi kikubwa kama itatekelezwa katika kiwango kinachotakikana, itakuwa ni mwarobaini wa matatizo ambayo yalikuwa yanatokea katika uendeshaji mzima wa vyombo vya habari. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano sheria ya mwaka 1976 ile ya magazeti ilikuwa imelenga zaidi katika kutoa wajibu kwa waandishi wa habari, lakini sasa tukiangalia kifungu cha 7 cha sheria hii ya mwaka 2016, lakini imeonyesha pia haki za wanahabari. Lakini pia ukiangalia kifungu cha 50 na kifungu cha 30 imejaribu kuonyesha katika namna gani aina fulani ya utangazaji hautakiwi, ambapo labda unaweza kusababisha madhara kwa watu wengine katika upande wa status yao katika jamii na hali walionayo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba 40 endapo itatekelezwa katika kiwango ambacho kinatakikana.
Umegusia swala kwamba kuna sheria imeweka wazi ile haki za wanahabari au za waandishi wa habari.
Naam.
Unaweza kuzitueleza kwa uchache, yani haki gani za wewe mwenzetu umepitia kwa kina?
Nashukuru sana. Haki hizi za wanahabari sio mara ya kwanza kuwepo, zilikuwepo kwa sababu nikikumbuka mnamo mwaka 1984 baada ya mabadiliko ya 5 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilitambua haki za binadamu ambazo zilitokana na tamko la haki za binadamu la mwaka 1948. Ukisoma ibara ya 18, aya ile ya aya ya B ya katiba yetu, lakini pia ukisoma ibara ya 19 ya sheria ya kimataifa ya haki za binadamu na watu ya Afrika ya mwaka 1981 na ibara ya 9 ya sheria ya kimataifa ya haki za kiraia na kisiasa imetamka kwamba wanahabari watakuwa na haki ya kutafuta na kutoa habari bila kuingiliwa endapo watakuwa wanatoa habari katika misingi na weredi ambao unatakikana na hauzuii haki za watu wengine.
Lakini wakati ukieleza haya Leonard, kuna baadhi ya watu waliibuka wakati sheria hii ikienda kuhitimishwa kwamba hawajapewa muda wa kutosha wa kuipitia, kwa kupita kwake kutakuwa kama kumeleta msongamano hivi kutokana na muda wake mchache sana wa kupitiwa kwa sheria hiyo. Ili wewe unalizungumza namna gani? Nadhani muda uliotolewa haukuwa stahili.
Nilikuwa najaribu kupitia, nilipitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Moses Nnauye. Amejaribu kueleza wazi kwamba wadau wa kutoa maoni waliweza kupewa muda wa kuweza kuchangia, na baadaye tena ule muda ulipopita wakawa wameomba kuongezewa muda mwingine. Kwa sasa ukiangalia uhitaji wa jinsi mchakato huu, sababu mchakato huu ulianza zamani toka mwaka 1993 kipindi waziri wa habari na utangazaji marehemu William Shija alileta mswada kwa mara ya kwanza mwaka 1993, lakini ikaonekana kwamba ulikuwa unakandamiza haki za waandishi wa habari. Baadaye mchakato huu ukaja tena mwaka miaka 2000, wadau wakapendekeza kuwe na miswada ya aina mbili, mswada wa sheria ya huduma za habari na mswada wa sheria ya kupata taarifa. Lakini pia kumbuka kwamba mwaka 2015 ulikuja katika hati ya dharura, lakini bado tena ukaahirishwa kwa sababu hizo hizo ili maoni yaendelee kukusanywa. Kwa hiyo naamini kwamba muda ulikuwepo mkubwa, na naamini hata kamati ya kudumu ya Bunge ilijaribu kupata maoni, sababu ukiangalia ile hotuba ya Mheshimiwa Nape Nnauye ni kwamba wadau kama chama cha wanasheria kilitoa maoni kwa njia ya maandishi, wadau kama Twaweza walitoa maoni yao. Lakini pia wanasema walifuatilia maoni kupitia vyombo vya habari kama yalivyokuwa yanaendelea, vyombo vya redio, magazeti pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naamini huo muda ulikuwa unatosha na wadau wameweza kutoa maoni yao kwa jinsi ambavyo sheria hii iwepo. Kwa hiyo ukipima uhitaji wa sheria tulivyokuwa tunahitaji na jinsi ambavyo umechukua muda mrefu toka kuanza, wakati nchi nyingine nyingi zina sheria ambazo zimeshatungwa mpaka sasa. Wenzetu Kenya wana sheria toka mwaka 2007 inaitwa Media Act. Lakini pia Slovenia wana sheria ya mwaka 2001 inaitwa Media Service Act. Kwa unaona kwamba kulingana na uhitaji wa sheria hii, basi naamini muda wa kutoa maoni ulikuwa unatosha, na ukizingatia pia uliongezwa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba muda ulitosha.
Nikushukuru sana Bwana Leonard. Mtazamaji, bado tunaimulika sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016 na hapa nipo na Leonard Chimanda Joseph, yeye ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa 4 sasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha sheria. Tumeimulika kwa uchache sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Hebu tupate